Kuna hizo bahasha zinapeanwa. I'm sorry. Chukua tu bahasha. Kama hujachaguliwa hapa usitoe hapa. Mimi sina tamaa ya sadaka. Mimi sikuitiwa sadaka. Wewe unaniangalia, ukiniangalia ni sura ya kupenda sadaka kweli? Hapana. Eh. Oh, tayari unatoa sadaka? Tayari tayari. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen. Haya. Tumeanziwa na malaika wa Bwana. Chukua hizo bahasha tu, uandike jina lako, tukutolee Bwana. Umemaliza? Nataka tuombe. Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, peke yake anaweza. Yesu anaweza, anaweza, Yesu anaweza, peke yake anaweza. Oh! Amen. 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 Vijana wangu msitoke leo, nataka kuongea na nyinyi kwa sababu ibada inayokuja ni yenu. Nasikia? Msitoke, ubaki vijana. Tuamini basi, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumesikia neno lako na lilikuwa ni neno la kupendeza. Kuna watu walikuwa wanajua na kuna watu wengine walikuwa hawajui. Na kwa wale waliojua umewazidishia kuwaeleza, na kwa wale ambao walikuwa hawajui umewaeleza ili wajue maana yake na kufuata amri zako, ili tunapotoa tunataka tubarikiwe, tunataka tufunguliwe, tunataka tupone, tunataka tufanikiwe kwa kila jambo. Baba, hatutaki kuwa watu wa kurandaranda huku na kule, maana kuna madhabahu zingine Baba sio madhabahu, bali zinaitwa madhabahu kwa jina, lakini ni maroho tu zinazotunyanyasa. Baba yangu, umetuchagulia kufika Yerusalemu. Saa hizi tunainua sadaka zetu, fungu letu la kumi, shukrani na dhabihu zetu tunaziinua mbele zako. Sote tumeinama na kuelekea katika madhabahu, na kule kule ndiko ambako tunaenda kutoa. Ninaomba Bwana ukaweze kuzibariki, ukaweze kuzifanyia kazi zako Baba. Tusiwahi kupungukiwa tunapotoa, tusiwahi kupungukiwa, tusiwahi kupungukiwa na baraka, tusiwahi kupungukiwa na afya, tusiwahi kupungukiwa na kila neema, tusiwahi kupungukiwa na chochote, tusiwahi kupungukiwa na uzima, amani na upendo, tusiwahi kupungukiwa na kazi, tusiwahi kupungukiwa Bwana, katika jina la Yesu. Maana ni mahali ulipotuchagulia na tumependa tutoe Bwana, na ndio maana mioyo yetu iko tayari kwenda kutoa mbele zako Baba. Tunapotoa utuongoze, na kama tunavunja madhabahu, wacha zikavunjike maroho zote, maana neno lako limetangulia ya kwamba tuvunje miungu yao, tuvunje milima yao, tuvunje madhabahu zao, ili tunapotoa Baba tukaweza kubarikiwa. Basi kama kuna roho iliyoinuka Baba kinyume na maisha yetu, kinyume na afya zetu, kinyume na watoto wetu, kinyume na ndoa zetu, kinyume na nyota zetu, kinyume na kazi zetu, kuanzia leo, kama ni maroho ya uchawi ya kule nyumbani, ya kule ambako tulikozaliwa, tulikoolewa, kule tunaishi, kule tunafanya kazi, kila roho iliyotuinukia kinyume chetu kwa watoto wetu walio hapa, ambao hawako hapa, walio nchi za nje, tunavunja kila roho Baba, tunaziharibu tunapotoa hiyo sadaka ipasaye, tunaharibu maroho zote za mikosi, za madhabahu, za ukoo, za mila, za misituni, maroho yote ya usharati, maroho yote ya mapepo, maroho yote ikaya ikaribu
Likamba bobosaya na watu ambao Baba wana malengo mazuri, kuna mawazo mazuri, lakini katika haya maroho yanapinga yale mawazo. Kuna watu wana huduma nzuri, Lakini huduma zinapingwa. Na watu wana maono mazuri, lakini maono yake yanapingwa. Baba, tunapokutolea, Baba, tunapokutolea, Baba, tunapokutolea, Baba, tunapokutolea, inamaanisha Baba tumekubali sheria zako na hatutakubaliana na mapepo, hatutakubaliana na madhabahu, hatutakubaliana na maroho.
Baba, tunapinga kila roho iliyopinga maisha yako, inayopinga ndoto zako, inayopinga Baba, hata sisi tunaipinga na tunaikemea na tunaikemea kupitia dhabihu, tunaikemea ya makesi, ya makesi, ya makesi, ya makesi, ikamabo ikaya, maliza kesi uko mahakamani, uko kotini, uko vijijini, uko mashambani, maliza kesi za uchawi, za uwivu, za kuchukiwa, rikabosaya yes.
Lia Bosaya. Kuna kesi za uchawi zilizofanyika kitambo, zilikuwa hazihusiani na sisi, lakini zimeandama mpaka watoto wetu, zimeandama mpaka familia zetu, zimeandama mpaka maisha yetu, zimeandama kila tunalolifanya. Tunakata laini ya makesi, makesi ya madhabahu, makesi ya mizimu rakabobosaya. Tunakata hiyo makesi zao, tunakata kesi na mizimu, tunakata kesi na mizimu, tunakata kesi na mizimu, tunakata kesi na mizimu, hizo kesi za uchawi walioenda na
Wakafanya kesi zao, tulioenda na majini wakakata kesi zao. Tunakata hiyo kesi, tunakata hiyo kesi, tunakata hiyo kesi, tunakata hiyo kesi, hizo kesi zao za mapepo Baba, za majini Baba, tunakata, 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 tunakata.
Angalia nitoke. Nataka nitoke niangalie. Angalia maybe nitoke. Toke nione depo.
Kila kesi iliyoinuliwa, kesi ya uchawi, kesi ya maroho, kesi ya uganga, rika la bozai waliotengeneza Baba kwa ajili ya fitina zao, kwa ajili ya uvivu wao, kwa ajili ya wivu zao, wakatutengenezea kesi.
Toke kwa nyumba depo. Toke kwa nyumba depo. Ndio
Wawe ni mamevya, wawe ni mashemegi, wawe ni mandugu, wawe ni majirani, wawe ni wazee, wawe ni mababu, wawe ni manyanya. Kuanzia sasa, kila kesi ikataya isiyohusisha ila bozaya, tunakata, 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 tunakata kesi za ulevi, tunakata, kesi za kukataliwa, tunakata, kesi za magonjwa, tunakata, kesi za mapepo, tunakata. Oh!
Kila kesi ya magonjwa, kila kesi ya kuachwa, kila kesi ya kutenganishwa,
Kesi za mizimu, kesi za uchawi, kesi za magonjwa. Ah, Baba.
hizo kesi, hizo kesi zote, zote, yes, katika jina la Yesu.
Toka chaji.
Kuna watu wakianguka na mapepo wanasema sitamwacha huyu, maana wana kesi na yeye.
Sasa simu. Maana mimi kuna delete kibo.
Kuna watu hata wakivamiwa na kitu, mapepo yanaongea ndani yake, yanasema hatutamwacha huyu, hatapona, maana huyu ni wangu. Anasema sitafanya kesi na wewe, sitafanya na pepo ndani yako, sitafanya kesi na mchawi, sitafanya kesi na adui, sitafanya kesi na madhabahu. Hizo kesi zao waliokuinulia kiuchawi, waliokuendea mbio, wanaokuroga, kuanzia sasa laini ya kesi ya uchawi
Naikataa leo, naikataa leo, naikataa leo, naikataa leo, naikataa leo.
naikataa. Oh Bwana, kesi zikikatika, watu wanakuwa huru. Tukiachana na makesi, watu wanakuwa huru katika jina la Yesu. Wale waliopeleka mashtaka kwa mizimu, mashtaka yao ikawashike wenyewe, wao wakafungwe wenyewe. Waliopeleka watoto wetu, waliopeleka vizazi vyetu, waliopeleka maisha yetu, waliopeleka mili yetu, wakamilie huko huko, wakamilie huko huko. Huyo jaji wao wakashike yeye, wakamate yeye, kamata yeye, kamata yeye, kamata yeye katika ukawe huru, utoke kwa mizimu, toka kwa hiyo kesi, toka kwa hiyo mizimu, toka kwa hiyo kesi, toka kwa hiyo mizimu, toka kwa hiyo kesi, toka, toka kwa hizo shida.
Toka kwa hiyo magonjwa, toka kwa hiyo magonjwa, toka kwa utasa, toka kwa laana, toka kwa mikosi, toka kwa masikini, toka, toka, toa watoto wako, toa familia yako, toa kizazi chako, toa nyota yako, toa nyota yako, toa nyota yako, toa afya yako katika. Kuna wakati Musa alifanya kazi na Farao saa zote, ikafika mwisho kesi ikamalizwa na Bwana. Wacha Mungu amalize kesi yako. Waliokupeleka vizimbani, kizimba cha hapa Mombasa, kizimba cha kesini mahali popote, kizimba cha kesi za kichawi, kizimba cha madevolospa, kizimba cha baharini, oh, katika jina la Yesu, kizimba cha tunguli, cha vyungu, cha vitambaa, cha mairizi, toka kwa hiyo irizi yao, toka, toka kwa hizo nguo zao, toka kwa madhabahu yao, toka, toa wazazi wako, toa ndugu zako, toa watoto wako, toa ujana wako, toa leo, toa leo, toa kazi yako, maisha yako yatoke kwa hiyo kesi katika jina la Yesu. Bwana akuweke huru, akufungulie milango. Kama ni kusafiri usafiri, kama ni kufanya kazi ufanye kazi, kama ni kuolewa uolewe, kama ni kufanya huduma ufanye huduma, kama ni kuinuliwa uinuliwe, kama ni kufurahi ufurahi, kama ni kukula ukule, kama ni kujenga ujenge, kama ni kunawiri ukanawiri. Umetoka kwa hiyo kesi katika jina la Yesu. Asante Bwana kututoa kwa kesi. Tunapoleta dhabihu zetu Baba, ukazipokee zikawe manukato mbele zako na mbele za malaika wako, ili ukaturahisishie kila njia tutakayoishika ikawe njia ya manufaa, kila mawazo tutakayowaza mawazo ya mafanikio, chochote tunachofanya Baba kikao cha mafanikio. Asante Bwana, Bwana unatenda. Pokea sifa na utukufu. Tumeomba Baba kwa ajili ya sadaka, kwa ajili ya shukrani, kwa ajili ya fungu la kumi, kwa ajili ya madhabahu. Baba yangu tumeomba na hata kuamini. Amen. Mungu awabariki tunapokuja kutoa katika jina la Yesu. Amen. Tumtolee Bwana. Kumtolea Bwana, kumtolea Bwana, kumtolea Bwana kuna baraka mbinguni.
Kumtolea Bwana, kumtolea Bwana, kumtolea Bwana kuna baraka nyingi.
Kumtolea Baba, kumtolea Baba kuna baraka mbinguni.
Kumtolea Bwana kuna baraka nyingi.
Kumtolea Baba, kumtolea Bwana, kumtolea Baba kuna baraka mbinguni.
Kumtolea
Kutoa Yesu wangu anafurahi. Ninapotoa baba yangu anafurahi. Ninapotoa baba yangu natimiza amri. Baba Kristo, tumefanya kama vile ulivyosema. Amini Baba, kila mmoja Baba utaenda kumbariki, utaenda kumfungulia milango, utaenda kumponya, utaenda kumpa habari. Baba, tumekutolea kwa maana ni amri yako. Kila aliyetoa, aliye hesabu unaijua wewe, moyo wake unaujua wewe. Naomba Baba, kila mkono ulionyosha ukabarikiwe, na kwa wale ambao hawana siku ya leo Bwana ukawabariki, tuna wao wakapate ili wakaweze kukutolea. Tunakupenda na tunakuheshimu, na ndio maana tumefanya ibada hii kwa ajili ya upendo. Asante kwa kuwa ni Mungu mwaminifu, na ni katika jina la Yesu Baba tumeomba na kuamini.
Amen.